Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina anaitwa Dr. Mustafa, ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Naam, ndugu zangu, leo nataka kuwapa faida ama nataka kuwapa elimu ya vipindi vyangu mbalimbali vya masomo vya tiba pamoja na dua. Ndugu zangu, katika huu ulimwengu, ndugu zetu wengi ama wanadamu wengi wanateseka katika hali kuu ya mafanikio. Ndugu zetu wengi wanateseka katika hali kuu ya mafanikio. Na nini kinawasumbua ili wasifike katika hali ya mafanikio? Wengi wao wanasumbuliwa na uchawi, wengi wao wanasumbuliwa na vifungo, kwa sababu katika huu ulimwengu ili uweze kupata riziki lazima nyota yako iwe sawa, lazima nyota yako iwe ina nuru. Mwanadamu ameumbiwa nyota na nyota ndo husaka riziki. Nyota inapokuwa haina mashaka, Mwenyezi Mungu riziki lazima akutengenezee, Mwenyezi Mungu riziki lazima akuletee. Nyota ikiwa ina vifungo, je, unaingia katika mafanikio ndugu zangu? Jibu, huwezi kuingia katika mafanikio. Na wanatuumiza sisi tusiingie katika hali ya mafanikio ni wale watu wetu wa karibu. Ndio maana unaambiwa dunia ni siri, mafanikio pia nayo ni siri. Siri zako za mambo yako chunga sana kumwambia ndugu yako, rafiki yako, ya kwako yawe ya kwako. Huu ni ushauri ninaotoa ndugu zangu. Kwa wewe mwanadamu unahangaika kutafuta kazi, kazi hupati na umesoma, una vyeti ndani, jua ndugu yangu umefungwa. Kwa wewe mwanadamu unahangaika kwa siku unashindwa hata kupata mlo wako mmoja, ndugu yangu umefungwa. Unakwenda sehemu ya watu, watu hawakukubali, unachukiwa na watu. Wewe mtu wa rana, mtu wa kukosa kila kitu katika ulimwengu huu. Unalala kwa masimango, unakula kwa masimango, unaishi kwa manyanyaso na mateso. Ndugu yangu, cha kufanya, natoa elimu hii ni ya bure. Nenda sehemu ambayo ametaga ndege au sehemu yenye kiota cha ndege. Nikimaanisha kiota cha ndege ni ile nyumba ambayo ndege alijenga. Baada ya ndege yule kujenga nyumba ile, akahama, yani akaondoka, akaacha kile kiota. Chukua kiota kile. Ukishachukua kiota kile, kiunguze na moto. Ukisha kukiunguza na moto, utapata lile jivu, tunaita usembe wa kiota cha ndege. Usembe ule nenda katafute na majani ya mlufyambo, kwa Kiswahili kingine tunaita mkandumbwa. Sawa, eh? Mlufyambo ama mkandumbwa, waganga wengi sana wanaufahamu mti huu. Chukua majani ya mlufyambo, chukua na tunda za mlufyambo, ponda yale majani ya mlufyambo. Ukishaponda majani ya mlufyambo, chukua ndoo yako ya maji. Ukishachukua ndoo yako ya maji, maji yale yawe maji ya bahari, maji ya kujaa ya bahari. Nikimaanisha maji ya kujaa bahari, maji yanayokuja, sawa, sio maji yaliyotoka, maji ambayo yanakuja. Chota maji yale, tia katika ndoo yako. Chukua majani ya mlufyambo yale, tia katika ndoo yako ya maji ile. Chukua na yale usembe wa kiota cha ndege, tia katika ndoo ya maji hile. Chukua na dawa inaitwa itinginya, tia katika maji yale. Chukua na dawa inaitwa itarigura, tia katika maji yale. Chukua na dawa inaitwa mwinura, tia katika maji yale. Chukua na dawa inaitwa kasuku, tia katika maji yale. Tumia kuoga dawa zile ndani ya muda wa siku 3 tu. Wewe kama unateseka na vifungo, kama hupati kazi, kama nyota yako imefunikwa, kama nyota yako ililogwa na wachawi, hakika nyota hiyo itarudi na utang'aa sana. Kama maji ya bahari yanavyojaa, basi na riziki zako Mwenyezi Mungu atakufungulia zitajaa. Kwa yoyote mwenye kuhitaji msaada na mimi Dr. Mustafa, unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba yangu ya simu alama ya jumlisha 255 763 93 92 91. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kulaiki na kukomenti kwa kupata vipindi vyangu mbalimbali vya tiba pamoja na dua. Alhamdulillahi rabbil alamin.